Bwana Yesu asifiwe. Jina langu ni Tabia Jetride, natokea Ufaransa. Niligonjwa kichwa muda wa miaka mingi sana, nilikuwa Kongo. Wakati nilikuwa Kongo, mtoto wangu akaniita Ufaransa, sema mama, kuja utunzwe. Nikatoka Kongo hivi kunakuwa miaka 5, nikaenda Ufaransa. Tangu nilifika huko nishatia vipimo vya kila aina, magonjwa haionekanake. Wakipima kichwa hamna kitu, wakipima kichwa hamna kitu. Na hii tumbo yangu hii kuna ikalaka kitu hapa ndani. Nikasema hivi basi wanipime na hii tumbo. Wakapima hiyo tumbo hakuna magonjwa. Hii roho yangu naisha kwa miezi 11. Kila siku roho yangu inatiaka hivi, usiku na mchana. Inanipiga
Moyo unaenda mbio, unapiga kwa nguvu, ndio.
sana. Hata uko pembeni yangu utasikia gisi uko na dunda. Naenda hospitalini wanapima wanasema hakuna kitu. Wakati niko naendelea kufata mafundisho ya baba, anasema mwenyewe alifungwa, ajifungue yake mwenyewe. Japo naomba, japo nasali, japo nafungwa, hautajifungua. Nikasema, mbona nasali sana? Mbona naomba sana? Mimi lakini kile kitu akiondoke kwangu. Manake mimi nikiona usiku naingia sina furaha. Siwezi kulala usiku. Kwa siku usiku mzima mimi nalala saa 2. Hii saa 10 yote niko macho muda wa miaka 30 silalake usiku. Kichwa kinanigonga kinanigonga na vile usiku takucha. Lakini wakati naendelea kusikia mafundisho ya baba nikasema hapana, mpaka nitafika. Nilikuwa na mkono huu sikuwa nanyangua. Lakini kupitia mafundisho ya baba kama iko na ubiri. Anahubiria mtu mmoja hapa kati alikuwa na mkono sana, mhubiria yule mwanamke akaanguka. Akasema yoyote mwenye kunitazama kwa mtandao na yeye afunguliwe kwa mkono. Nikasema, mbona mkono wangu haunyangukake, aufikake juu, unaishiaka ni hapa. Hata nikiunyangua utapanda. Wakati nilisikia vile nikakaa usiku nikalala. Sasa nikalamuka asubuhi nanyosha mkono napanda.
Umenyosha tayari umekaza. Kwa Yesu makofi ya nguvu kabisa.
Amen. Clap for Jesus. Clap for Jesus. She stand here to glorify God for the wonderful things. She has been sick, having headache and a stomach problem. She's been taken to a different hospitals with no result. She remember watching the man of God on social media, and he said, if you be in chain, you cannot unchain yourself. And that day, the man of God prayed for a woman that had a problem of her hand. And they say, if you're watching on social media, has she be set free, you'll be free as well. When she woke up on the following day, she found out that she could stretch her left hand, that she couldn't do that before.
Mkono ulikuwa unapanda.
Kwa hiyo sasa mkono wako umepona.
Panda kabisa na uzungusha.
Na huo moyo sasa uliokuwa unadunda umefikia.
Mbo wakati sasa naendelea kufata mafundisho kila siku ni mafundisho tu.
Ndio.
Yote yanapita hapa kanisani na yaona na kuyajua. Nikaendelea kufata sasa kwa ajili ya kichwa hiki kichwa nacho. Wakati ninalala usiku, karibu na usiku kichwa nikitia nashikia kichwa changu kinanuka ndani. Kinanuka na mnatoka kambegu ka kipande kawali.
Unasikia kama kitu inatoa harufu
Kinanuka harufu kwenye kichwa, anatia najisikia harufu mundani.
kwenye mdomo,
Nikisikia ile harufu kunatoka kambegu hivi na kafinyanga kale kambegu na kanusa kananuka kama vile nyama ya kuoza
inatokea kwenye kichwa.
inatokea kwenye kichwa.
Ulipofanya hivyo kama ulivyofanya, ikatokea kitu kama mbegu ya mchele.
Kila wakati natoka hivyo. Na kila wakati bwana yangu alikuwa Kinshasa na mimi namwambia hiyo mashida yote. Wakati naendelea kukufuata kwa mtandao nikasema hapana bwana, wewe ujikaze basi utoke huko na mimi nitoke huko kwenye niko, tukutane vuka Yordani.
Kwa hiyo ukatokea Ufaransa, baba naye akatokea Kinshasa.
Mungu na Bwana akatokea Kongo Kinshasa.
Mkaja.
Tukaja tukakutana hapa, tukakutana Dar es Salaam, tukaelekea huko.
Sawa.
Wakati tulielekea tulifika siku ya 5 ya Jumajana, tunalala usubuhi ile siku ya kufata natia tena hivyo hivyo tule tubitu tunatoka namuonesha. Mimi sasa tubitu tunanisumbua sana.
Kwa hiyo ukikohoa
Nashikia harufu na kale kakitu kanatoka.
kanatoka.
Kananuka sana.
Kwa hiyo kamuonyesha na mume wako sasa. Kaambia ndio hii.
Kamwambia ona tubitu tunanisumbua, tunaendelea kutoka tatu wili kamoja. Tukalala hiyo siku 3, niko naendelea mwile hali. Wakati sasa tuliingia hapa kwa kifungo ya siku 3, hiyo siku ya 3 tukarudia nyumbani tukalala.
Wakati tunalala naamka ile karibu usiku kucha natia sisikie kitu.
Amen.
Ikanyamaza.
Ikanyamaza.
Unafanya kru kru ili kitoke kama
Vile inazoea kila siku kale kambegu katoke nione kama kiko, sikaone. Tangu hiyo siku ya tatu mpaka leo sione tena hiyo.
Hey Yesu, makofi.
Clap for Jesus.
Wow.
God have healed her. The headache she had, she said, every time when she sleep in the middle of the night, when she tried to pull the air like that, she's going to feel something coming out from the head. It's a piece of rice and going to smell very bad. And they called the husband from Congo, and they came here. We had the prayer for 3 days. He said on the third day, when she went back to the hotel, they slept. She tried to do the same thing to see if that piece of rice going to come out. It did not come out from that day until today. She's okay.
Kwa hiyo sasa una furaha, uko sawa.
Nina furaha, niko sawa, nina shida nyingine.
Ndio.
Kwa kuwa kule kwenye niko nina huyo mtoto wangu na yeye ana watoto wawili. Ana mtoto wake wa miaka 10. Huyo mtoto wa miaka 10 hawezi kumsogelea. Ananuka kinywa kia ajabu.
Mtoto
Mtoto wa miaka 10. Hata nikilala naye atulalake hivi, namtia yeye kichwa huku na mimi natia miguu huku.
Sawa.
Harufu ya kinywa, ananuka kinywa sana. Sijui ni nini. Nina kijana wangu pia wa mwanaume, na yeye ana hiyo shida, ananiambia mama, mbona kambegu kananitoka huku ndani kakunuka?
Kijana wako?
Kijana wangu wa mwanaume, hata picha yake ninayo hapo.
Naye anasema hivyo hivyo kama wewe ambaye ulikuwa unatoa kwa kambegu kananuka.
Kananuka mama, natosha kakitu kamoja kananuka. Naomba tu ni msaada, Mungu yeye pekee awasaidie. Ndio shida yangu.
Si wamesikia ushuhuda wako?
Ndio.
Na wao kesho asubuhi wakiamka watafanya hawataona tena.
Amen. From this testimony, also God going to touch your family. Tomorrow they're going to wake up as well and fine.
Nasikia kitu nimesema? Nimesemaje?
Unasema na wao wakitia hivi hawataona tena.
Lini?
Kale ka kitu kenye kanatoka.
Hujasikia nimechosema? Nimesema hivi, si wamesikia ushuhuda wako? Kama hawajasikia, ukitoka kwenye ibada wapigie, wafuatilie klipu ya ibada ya leo, wasikie ushuhuda wa mama yao. Sawa?
Ndio.
Alafu wakilala usiku wa leo kuachia kesho asubuhi, nao watafanya hawataona tena.
Amen. You're going to inform your family to watch today's service and the testimony. And as they're going to see your testimony, the operation of God going to pass through it. As they're going to wake up tomorrow, they won't wake up with a problem again.
Umenielewa kitu nimesema?
Nasikia.
Hata huyo mjukuu wako ile harufu itakuwa mwisho.
Even the stink smell from your grandchild will be over.
Sawa?
Ndio.
Ila kwa siku tatu ataona kama ulimi na mdomo utakuwa kama mtu amekula limau.
But for 3 days, going to feel a sour taste on.
Kama mtu amekula limau. Kwa siku tatu huyo binti ambaye alikuwa anatoa harufu ataona kama mtu amekula limau. Umenielewa?
That child that was, the mouse was stinking for 3 days.
Unajua limau?
Gonna feel like a sour, like
Limau unajua?
Limau najua.
somebody ate
Ni mukali.
Lemon, Lemon.
lemon.
Najua.
Unajua? Siku tatu huyo mjukuu atasikia hivi.
For 3 days.
Badala ile harufu atasikia hiyo.
Gonna feel that taste.
Hiyo ni ishara ya kwamba Mungu ameingilia kati juu ya familia yako.
Instead of that smell,
Amen.
that is be the sign that God have intervened to your family.
Amen.
Amen.